Hizi pombe zote unakuta ni sisi tumebai na sijalipa nyumba. Hebu nipigie landlord kwanza.
Hapa tunalala mtaro.
Asinifungie nyumba kesho na nimenunua pombe. Tulia, tulia.
Lazima tulale kwa nyumba.
Ndio huyu anashika, ndio huyu anashika.
Allah, Allah, Allah.
Hello. Jambo landlord. Mi ndio ule kijana nyumba namba 10. Nilikuwa naomba msaada. Landlord, unajua sijalipa nyumba miezi 2. Ndio nasemaje, si uniongojee kidogo, imagine niko hosi. Best yangu alipata accident. Tuko hosi kabisa, jamaa aligongwa na gari hadi mguu ingine imewekwa juu hivi hadi ingine hata karibu ikatike. Hadi mguu ikatike kidogo. Nitalipa niongo 2 weeks, 2 weeks nitakuwa nimelipa hiyo nyumba. Very good. Asante. Hiyo ameenda.
Very important. Ndio hiyo bill imeingia.
Sasa piga na wako, piga na wako.
Acha nipigie mzae, si ndio?
Pigia wako ndo tukunywe kwanza.
Acha nitafute form, sawa? Leo tunalala mtaro, si lazima tulale kwa
Unajua hakuna haja tukunywe na kesho yako fungiwe nyumba.
bana.
Alafu mpigie mwambie tuko maandamano.
Tulia, tulia, tulia. Hello mzae. Uko poa? Niko poa kabisa. Nimepatwa na kashida. Mtoto wangu amefariki kidogo. Sasa na tumempeleka hosi tuone kama atashughulikiwa. Sasa nilikuwa naomba kama 50K hivi juu bill tumeambiwa tusipolipa leo itaongezeka na nini tunafaa tumshughulikie. Sasa nilikuwa naomba hata kama ni yenye tu utapata, hata kama ni 45K, isikuwe chini ya 45K to 50K. So nilikuwa naomba hizo tu. Tutaonana.
Mtoto karibu avunjike mguu.
Wasikia hata mama yao analia hapa. It's so sad manze mzee. Mtumie tu saa hii.
Wachana na simu, wachana na simu kwanza, angalia mtoto.
Mtumie saa hii. Asante. Nakupenda baba. Mwah.
Very good.